Kwa majina naitwa Ester Msambazi, ni kaimu mkurugenzi wa kitengo cha huduma za msaada wa kisheria, lakini pia ni msajili wa mashirika yanayotoa huduma za msaada wa kisheria. Wizara ya Katiba na Sheria inaratibu na kusimamia watoa huduma za msaada wa kisheria ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba huduma za msaada wa kisheria zinapatikana kwa wananchi, ili wale wasioweza kuifikia haki kwa kukosa uwezo wa kumudu gharama za mawakili sasa waifikie haki kupitia huduma za msaada wa kisheria. Na katika kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu huduma hizi za msaada wa kisheria, wizara inatekeleza kampeni maalum kabisa, kampeni kabambe ya huduma za msaada wa kisheria inayoitwa Mama Samia Legal Aid Campaign au kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Na kampeni hii inatekelezwa katika ngazi za jamii kabisa, na tunaitekeleza mpaka sasa hivi tumeshatekeleza katika mikoa 7, na tunatumia pia majukwaa, maadhimisho, maonesho mbalimbali katika kuwafikia wananchi. Tuko hapa kwenye viwanja vya Nane Nane Dodoma Nzuguni, na banda letu tukitoa huduma za msaada wa kisheria tangu tarehe 1 maadhimisho haya yalivyoanza. Na huduma ambazo zinatolewa kwenye banda letu ni pamoja na ushauri wa kisheria, kumwandalia mwananchi nyaraka za kisheria ili aweze kuwasilisha mahakamani, lakini pia tunatoa elimu kwa makundi yanayopita, kwa mfano wanafunzi, wamama wa vikoba wanaopita kama vikundi, tunawapa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali. Lakini tunasikiliza pia migogoro ya mtu mmoja mmoja, na mpaka sasa hivi tumeshasikiliza migogoro 26 inayohusika na masuala ya ardhi, mirathi, ndoa, matunzo ya watoto na migogoro mingine. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na mikoa jirani wafike katika banda letu la Wizara ya Katiba na Sheria ili waweze kupata huduma za msaada wa kisheria kupitia hii kampeni ya msaada wa kisheria. Leo ni tarehe 4, bado ni mapema kabisa, bado tuna siku 4 mbele. Watumie siku hizi kwa ajili ya kuja kupata huduma za msaada wa kisheria. Lakini kwa wale walio nje ya mkoa wa Dodoma wanaweza kufika kwenye mashirika yanayotoa huduma za msaada wa kisheria katika maeneo yao ili waweze kupata huduma za msaada wa kisheria kule kule walipo. Na kama hawafahamu mashirika haya yanapatikana wapi, wanaweza kwenda kwenye ofisi za halmashauri za wilaya, halmashauri za miji, pale watapata kuelekezwa ni wapi wanaweza kupata huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo natoa wito, natoa rai kwa wananchi watumie fursa hii ambayo mama ametupatia kama wananchi tusiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili, tuweze kupata huduma za mawakili bila malipo yoyote, kwa sababu Mheshimiwa Rais tayari ameshagharamia huduma hii na mwananchi anaweza kuipata bure.
Mimi naitwa Fausta Joseph, ni mkazi wa Miyuji. Nimekuja leo katika viwanja vya Nane Nane. Kwa kweli eneo hili nimepata msaada mkubwa sana wa kisheria kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa sifahamu, lakini nimewakuta wanasheria, wahudumu wamenipokea vizuri, wamenipa mipaka na sera nzuri za kusimamia sheria zetu za ardhi na jinsi ya ufuatiliaji. Kwa nashukuru sana wananchi, naomba wengine mjitokeze kupata haki zenu kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo ipo katika viwanja hivi vya Nane Nane. Taarifa nilizipata kupitia Facebook, ni kipande tu cha mzee mmoja alikuwa analalamika kuhusu yeye kuwa na kesi na jiji la Dodoma kwa muda wa miezi 6. Alikuwa hapa Dodoma anashughulikia huo mgogoro, lakini alipofika hapa jambo lake limetatuliwa kwa muda wa siku. Kwa kweli nimefurahia, wahudumu wako vizuri na wanasheria wapo mahali hapa. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wengine. Mimi tu nataka kumwambia mama tunashukuru kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna mambo kama haya, na ndio maana labda hata kumezuka migogoro ya ardhi kutokana na kwamba watu tulikuwa hatujui sheria, hatujui yani hizi sera zikoje, hatujui mipaka yetu, hatujui sheria zetu. Lakini kwa sasa hivi ukifika kama mahali hapa ukakutana na watu wakakufundisha, wakakuelekeza, wakakupa vipeperushi, unaelewa. Kwa hiyo mama, tunaomba uzidi kuongeza vitu vingine vizuri zaidi.